Bingwa mzee wa mashuka, leo mechi sasa kwako kimbelembele, unatafuta nini huko?
Kama kawaida yetu. Leo nimekuja kuangalia kwa sababu leo ni siku ya mashabiki kuwepo uwanjani.
Siku?
Ya mashabiki kuwepo uwanjani.
Lakini sioni mashabiki hao unaozungumzia.
Sawa, hauwaoni, lakini leo ndo siku ya mwisho kufika kwa Mkapa. Yaani kipita leo kuanzia kesho ukimwona shabiki wa Simba uwanja wa Mkapa, toa taarifa kituo cha polisi. Atakuwa amekuja kuzima kamera.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani leo shabiki wa Simba akiwepo, baada ya mpira kuisha, kesho ukimuona uwanja wa Mkapa, nenda katoe taarifa kituo cha polisi, anataka kuja kuzima taa.
Aisee, kumbe.
Kwa sababu leo ndo siku ya mwisho ya mashabiki kuwepo uwanjani. Kwa sababu ndo timu ya mashamboi na mashabiki wauni.
Kumbe ndo wana mashabiki wahuni
Yaani ndo mashabiki wauni. Kwa sababu leo ndo siku ya mwisho kukanyaga kwa Mkapa, ndo nakwambia tena. Ukimuona shabiki wa Simba kuanzia kesho, yani kwa Mkapa, tafuta kituo cha polisi kilicho karibu na wewe, unaweza kupata na donge nono.
hapa kwa Mkapa. Aisee, hilo mimi nitajitahidi sana.
Kwa sababu sisi Jumamosi tutakuwepo uwanjani. Jumamosi tutakuwepo uwanjani, ila wao Jumapili hawapo.
Aisee, hongera sana. Turudi kwanza kwenye matokeo ya jana.
Asante, asante.
Jana ameondoka na magoli 3, alama 3. Niambie kwanza mchezo ulikuwaje, japokuwa inaonekana kama mchezo mwanzo ulionekana kuwa mgumu sana kwenu pamoja na kupata goli.
Mchezo sio kwamba ulikuwa mgumu, mchezo ulikuwa ni mzuri kwa sababu kila kitu kilichokuwa kina mipango iliyopangika yote ilienda sawa na tukatoka na ushindi. Tulichokuwa tunakitaka kwetu sisi Yanga Afrika ni kupata ushindi wa point 3. Unapopata point 3 hakuna mpango mwingine ambao unaweza ukaujaji wewe kama wewe. Kwa sababu unapojaji matokeo mengine wakati umetoka na furaha, ina maana wewe utakuwa sio miongoni mwetu, utakuwa umetumwa.
Makelele mengi ya mashabiki wengi wanasema kwamba mpira ulikuwa hauridhishi kivile. Wewe unamuelewa kocha Romain Folz?
Mimi namuelewa 100%. 100%. Unapomlaumu kocha, angalia kwamba kwa wiki kacheza mechi ngapi. Wachezaji na wenyewe wanatumia damu kama uliokuwa nayo wewe. Wala hawatumii petroli wala dizeli. Wala hawatumii gesi. Wametoka wapi? Wametoka Angola. Wana muda gani toka wamefika Angola? Si wana siku mbili. Utakujaje kumlaumu kocha? Alafu sasa unamlaumu kocha toka ametua Dar es Salaam. Kuna mechi yote kafungwa.
Hata draw tu.
Umlaumu hata draw, katoa hata draw. Kuanzia mechi za kirafiki, mechi za pre-season huko zote kashinda. Unakujaje kusema kwamba kocha mbovu?
Okay, tuachane na hiyo.
Anayeongea huyu, anayeongea kwamba kocha mbovu, yeye ndo mbovu, akili yake mbovu.
Tuachane na hiyo, tuangalie sasa mchezo wa leo. Wa jana ushaisha. Watani zako, majirani zako, marafiki zako pia wapo leo dhidi ya Fountain Gate. Unategemea kitu gani kwenye mchezo huu wa leo?
Leo tumekuja kuona vichekesho kati ya Ndalo labda na nani na mchekeshaji mwingine, kwa sababu ukiangalia leo kuna timu iko kamili, kuna timu nyingine haiko kamili. Kwa hiyo usije ukategemea kupata burudani. Kwa hiyo ina maana wanaenda kupiga bomu mochwari, alafu wajisifu wameua. Leo hii Simba anaenda kupiga bomu mochwari alafu ajisifu ameua. Kwa sababu unaenda kukutana na wachezaji 8 uwanjani, wewe uko 11, alafu unapafunga utajisifia kwamba umeshinda.
Kwa maana hakuna haja hata kuingia uwanjani.
Yaani ni kwamba sema tu kwa sababu ndo desturi yetu sisi ni mashabiki ambao kwamba yani mpira sisi tuseme tumekunywa maji ya bendera ya mpira. Kwa hiyo nasema kwamba popote pale mpira unapochezwa lazima tuwepo. Tumekuja kuangalia tu kwa sababu hakuna kitu cha kufanya, tumekuja kuangalia tu ili mradi siku iende.
Tumalize hili hapa. Jana kuna sehemu alisikika msemaji wao watani wao kwamba wao hawana mzungu, wana kocha. Hii kauli nafikiri alikuwa anamaanisha nini?
Wao.
Wao hawana mzungu ila wao wana kocha
Yaani msemaji wa Yanga
wa Simba.
wa Simba. Msemaji wa Simba anasema
Wao hawana mzungu ila wao wana kocha.
wana kocha wa mkopo wa kuwazima.
Sijajua.
Sasa unapojiambia, yani sema kwamba, yani unapoongelea kwamba wana kocha, wewe mna yao wana mzungu ana kocha, angalia kwamba yupo kwenye vipengele gani. Mngemuuliza yuko kwenye vipengele gani, kwa sababu yule pale kwanza moja kawapa tahadhari mapema. Yaani kawapa tahadhari mapema, anajua kabisa kwamba ile timu inayokuja kutoka Botswana kuja hapa wanakuja kurudia Jwaneng Galaxy. Si unanielewa? Yaani ile timu inayotoka Botswana ikija hapa kwa Mkapa yanarudia Jwaneng Galaxy hapa. Simba Botswana alishindaga 2, hapa kaja kapigwa 3-1. Kwa hiyo yale yanakuja, wale wanakuja kutafuta goli 2 tu. Wale wanakuja kutafuta, na ukiangalia ile mechi mpaka ina nani, yani Simba alikuwa kwamba anashikilia roho, anashikilia moyo.
Alafu sasa nambana kawapa tahadhari mapema, akasema litakalotokea msije mkanilaumu.
Bwana, shukrani sana.
Amina, amina.